PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Hii ni siku tu kama siku zingine, isipokuwa tu inakutanisha watu miamba miwili. Hapo niseme tu mwamba waga ni mmoja tu, sema tu hii mingine hii ni basi tu kwa sababu tu ya sisi wenyewe tunapenda kuangalia, tunapenda kuzingatia haki za kibinadamu, si unajua? Unajua sisi Yanga bwana huwa hatuna roho mbaya. Na ndio maana huwa tuna hata hizi timu zetu hapa Tanzania huwa tunazipa, tunaangalia tu kwamba awamu hii tumpe nafasi ya upendeleo nani, basi tunampa nafasi. Wengine ndio hivyo wanajikuta wakishapata nafasi wanakuwa majeuri nini, wanatupanda kichwani, lakini sisi tunachukulia tembo azidui na mkonga wake.
Au sio?
Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Yanga Africans wasiwe na pressure. Game ya leo tunashinda, si chini ya goli kuanzia 2 kwenda juu, kwa sababu ya kushinda tunayo nia, pamoja na kikosi chetu kikiangalia na management yote kwa ujumla ya Yanga. Haiwezekani sisi kwamba sisi tukubali eti tupoteze michezo minne mfululizo. Kumbuka tangu tumesajili kikosi kipya sisi tumeshapoteza michezo mitatu mfululizo. Yani kwa akili tu ya kawaida haraka haraka. Hivi kweli wewe umepoteza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, upoteze tena ya nne? Hakuna. Na maana kama kuna sehemu tulioteleza sisi tumesha
Nini unafikiria leo kama mtani ukipoteza, unafikiri nini kitatokea?
Swala la kupotea leo halipo.
Halipo.
Halipo kwa sababu tulizopoteza tayari zinatosha. Tulipoteza mechi ya kirafiki, tukaenda kwenye klabu bingwa, mechi ya kwanza tukapotea, ya pili tumeenda kule mambo mengi figisu figisu kama hivyo, we mechi haionyeshi hata kwenye TV. Haya basi haionyeshi hata kutangazwa, haitangazwi kweli. Wewe ulishaona wapi? Kwa hiyo ndio hivyo, na walikuwa wanatupigia kelele sana. Oh, kila tunaenda uwanjani tumewabeba, tumewabeba, tumewabeba. Kwa hiyo sisi tumerudi, tumetoka, sio kwamba eti sisi tumefungwa. Sisi tumeamua tu kurudi, tutulie, tujipange sisi wenyewe, tunabeba ubingwa na tunaenda kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hizo kelele za kutuambia sijui wametubeba, wametubeba, haya watuambie sasa hatua inayofuata tunacheza na nani? Sio wanasema sisi tumebebwa. Kwa hiyo mechi ya leo sisi tutashinda. Kuna wachezaji wetu muhimu ambao hawakucheza katika mechi tulizopoteza, Aucho, Juma Shabani pamoja na Mayele. Leo watakuwepo ndani ya nyumba na nina imani kwa uwezo wao wale watu. Hii mechi ya leo tunashinda si chini ya goli kuanzia 2 kwenda juu kaka.
Safi sana.
Yeah, bana.
Ila mtani mwenzako kajipanga zaidi. Nafikiri anasema unaona kwenye timu kikosi chake kucheza na TP Mazembe.
Wapi bwana?
Unaona kajipanga zaidi kuja kukusurubu. Hii unazungumzaje?
Kashindwa kuifunga TP Mazembe iliyojichokea. Sasa TP Mazembe utaifananisha na Yanga bwana? Hebu jamani tujaribu kuwa serious. Yaani TP Mazembe ile uifananishe na Yanga.
Alafu sasa
Wewe TP Mazembe ile, TP Mazembe limebaki jina tu, yani ni kwamba yani zilipendwa. Wao wameshindwa kumfunga yule basi kwa kuwa tu unajua wamekutana wabovu wote, anajiona kama kacheza. TP Mazembe huwezi kuifananisha na Yanga bwana sasa hivi.
alafu golikipa wao alikuwa ameenda kuuza mawese Kigoma, jamaa anapopiga double.
Yanga ni level. Mimi nikwambie tu kwamba mtoto mdogo yake mine pioyo, mtoto mdogo yake mine pioyo. Hiyo michezo anayocheza Simris Yanga tushaimaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo.
Chapa Brand JCM
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
tumeipenda wenyewe.
Pwetelea pwete.
Hajaandikiwa mtu barua kuja kuisupport Yanga. Na tuko pamoja na Chapa Brand JCM pamoja na maji ya afya. Wana Yanga tunajitanua vifua kuweka vifua mbele. Kama alivyosema Antonio Nugaz, wape salamu. Shukrani.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, mchezo jamani, ushabiki sio uadui, sio uhasama. Ninaomba tu tusherehekee, maana mchezo ni furaha na tunapopambana uwanjani hapo, pasitokee zile purukushani, mara huyu kamkunja huyu, yule kamkunja yule. Tutambiane uwezo wa uwanjani. Sisi Yanga tutashinda ndio, na ninawaomba mashabiki wenzangu wa Yanga, najua maana msimu huu kwa sisi wembamba tusiponenepa tutanawili na kutakata kwa ubora wa kikosi tulicho nacho. Basi naomba kwa furaha hii tulionayo, kuna wale wengine wakuta wanajisahau furaha inapitiliza nini. Yani tuende tu, hao wenzetu wanahitaji huruma kwa sababu sasa hivi wameshayumba, madishi hayako sawa. Kwa hiyo ukashangaa mtu hata Wa Simbrisi au yule wa pembeni pembeni, ukimgusa tu kidogo tu ushangae anakuja juu. Kwa hiyo inatakiwa tuwahando, tuwashushie pressure jamani. Kwa hiyo mchezo ni furaha, mchezo sio wasama, mambo ya ugomvi yasiwepo, tufurahi. Tukishawapiga sisi ni kufurahi tu.
Kisha kuna kitu kimoja kwamba wao waje kichwa kichwa tu, kwa sababu pale tuna Feitoto. Kazi ya Feitoto inaonekana jinsi gani alivyofanya juzi. Cha pili Yacouba Songne alivyokuwa anamkimbiza Papa Onyango. Babu tunamwita babu au sokwe yule.
Yeah.
Babu.
Yeah, kikongwe yule.
Kikongwe basi alimkimbiza jamaa, alikuwa anang'oa nyasi uwanja wa Taifa.
Sema wanatuambiaga eti wanatuambia msimu ana miaka 28 au ile 28 ya Kenya.
28 ya Kenya, Tanzania inaonekana ni 48.
Sasa Tanzania sijui itakuwa ni zaidi. Ile itakuwa 28 labda ya Kenya.
48.
Watu wataki.
Basi kama ninavyosema waje kichwa kichwa kwa sababu gani?
Bwana asante.
Mliona Onyango alivyokuwa anang'oa nyasi uwanja wa Taifa hapa, na pia Pascal Wawa jinsi gani alivyokimbizwa na Deus Kaseke hadi akawa anaanza kutambaa na mikono staili ya dogi. Na pia baada ya yeye kuna watu wao wawili ambao wameondoka kwa sasa na wasikitikia, Luis Miquissone na Clatous Chama. Hao jamaa walipigwa katikati, yani waende wakaangalia highlight. Walizungushwa katikati na Zawadi Mauya. Akatema, akamtema Chama, akaja akamtema Miquissone, bonge la mashine haya huko. Ya nyama ya Simba. Na kula nyama ya Simba kunahitaji roho ngumu kama wanajangwani tulivyo. Tuna moyo mgumu endapo tukutana na Simba polini. Na sasa huyu Simba tumewahi kumtoa Zanzibar, akakimbilia Dar es Salaam. Dar es Salaam tukamtimua akaenda Kigoma. Bahati nzuri Kigoma kule akanikwaruza kidogo, sasa akakimbilia Dar, anataka kujifanya hapa ndo mafichoni mwake, na mtimua na kata kichwa kama kawaida. Hii ni Yanga. I love you Yanga. Daima mbele, nyuma mwiko. Karibuni.
Ndio. Huyu anamwaga nini? Anamwaga mchele, sio anamwaga maji. Akichukua kama hivi, akiweka kuna njia ndani, akiweka hivi, kuna hivi, akimwaga ile hapa. John Nafe Boko. Akichona hii kwenye chest.
Kaweka.
Hatari sana ndugu yangu.
Asante, asante, asante.
Kunoga tupo.
Asante, asante. Asante kwa siku ya leo tuweze kuwapongeza mashabiki wote waliofika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Aya baba. Imeisha. Imeisha. Asante, asante sana. Mimi hapa naitwa Kadidi Official. Instagram natumia official Kadidi. Nampenda sana Morrison jamani, afu leo hachezi. Kuna Banda, kuna yule nani anaitwa Conte, kuna mwingine nani Kagere jicho moja, nampenda jamani, Simba oe. Oe. Hawatoki Yanga pumbavu.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.